Tafadhalini sana, twendeni tukayatendee haki maeneo yetu. Wewe hujisikii furaha leo unaleta mwakilishi pale baraza la wawakilishi au unaleta mbunge pale bungeni, anasimama anaitetea mjini, hujisikii furaha eh? Lakini unapeleka mtu miaka 5 toke ameingia pale, hata akiomba kwa spika hivi anaomba kwenda msalani. Vipi bwana? Haongei. Yaani hata akiomba kwa spika pale ananyanyuka anaenda msalani. Tunahitaji haya majimbo ya mjini, watu wazungumze, kuna matatizo yasemwe, kuna maombi yapelekwe. Wawakilishi wao ndio nyinyi, wale ambao tunawateua ndio wawakilishi wao. Tusipeleke mtu ambaye hana uwezo. Ukisema hili wengine wanasema ah, bwana, yani inaonekana kama hii ni jambo la kupeana, mara hii kenda huyu, mara ijaende mwingine. Hatutafanikiwa. Mimi nakwambieni kweli, hatutafanikiwa. Lazima tupeleke watu competent. Hata kiongozi wetu mkuu wa nchi, kwa mfano rais wa Zanzibar, kwa mwakilishi muda wote unakuwa waziri, si ndivyo? Au naibu waziri. Tusimpe shida, akitaka kuchagua aseme tu bwana, mimi nina kapu la kutosha hili, si ndivyo? Nachukua tu. Lakini spika hata kuchagua mtu mwana, yani wiki nzima kwanza anaweka jina alafu anasema ah, ngoja kesho. Akimdesho anatizama anasema ah, tunampa shida. Sisi ndio tunaoanza. Mimi naamini kamati yetu tukianza jimboni vizuri na tukapeleka watu ambao wana deserve, hayo majina yanaweza kwenda mpaka taifa yakarudi, tukaja tukayapigia kura kwa wanachama, mmoja wao atapata. Maana kati ya wale watatu yote anaweza kuwa kiongozi. Sasa hicho ambacho unabahatisha hicho kusema katika hao watatu tunataka huyu mmoja, inawezekana huyo mmoja asipate, ikapigwa kampeni akapata mwingine, alafu unakuja kulaumu sisi tulimtaka yule, kumbe. Tuache hivi vitu. Viongozi tuna dhima kubwa.